Irani na Sudani zimesema zinapanga kurejesha uhusiano wa kisiasa na kiuchumi haraka iwezekanavyo baada ya waziri wa mambo ya nje wa Irani Hussein Amirabdollahian kukutana na kiongozi mwenzake wa Sudani aliyekaimu nafasi hiyo Al Sadiq kwa mara ya kwanza tangu uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili ulipovunjika miaka 7 iliyopita. David Monda, mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka New York nchini Marekani, anaeleza hatua hii inamaanisha nini katika mzozo wa kisiasa unaendelea nchini Sudani. Sudani ilikataa uhusiano wa kidiplomasia na Irani mwaka 2016 kufuatia uvamizi wa ubalozi wa Saudi Arabia nchini Tehran. Hata hivyo, Saudi Arabia na Irani zilikubaliana kuanza tena uhusiano mwezi Machi chini ya makubaliano yaliyojadiliwa na China na kuongeza matarajio kwamba Tehran na nchi nyingine za Kiarabu zitaanzisha upya uhusiano wa kidiplomasia. Wakati huo huo, Sadiq wa Sudan alinukuliwa akisema makubaliano kati ya Saudi Arabia na Iran yataimarisha usalama na utulivu katika eneo hilo la ulimwengu wa Kiislamu. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.